Tulivyoweza, kwa mfano, tumeacha vyetu vya halali kuvila, kuvinywa, kuvitumia, kumbe tuna uwezo basi wa kukimbia na kuvikataa vile vya haramu. Mwenyewe hujakunywa kahawa yako. Kuna watu mimi najua na uraibu, akiamka asubuhi tu lazima anywe kahawa. Sheikh Abdallah, nilisafiri na bwana mmoja, simtaji jina, tulikwenda moja katika miji hapa hapa Tanzania tu, asubuhi baada ya uradi tumeswali, akasema tutoke kidogo tukatafute kahawa. Yeye ana uraibu kwamba asubuhi lazima anywe apate pafu mbili za vikombe vya kahawa, kama tunavyoona watu wengi miongoni mwetu. Basi tumeutembea mji ule asubuhi, hakuna kijiwe cha kahawa hata kimoja. Pale pale kisa tutafute usafiri turudi Dar es Salaam. Sio mji wa kukaa huu, sio mji wa kukaa. Kivipi sasa? Basi yeye akatia nyama tu. Unajua mle katika vikazi vya kahawa ndio unapata habari za mjini. Sasa hapo tupata wapi habari za mjini? Turudi tu. Kila nilivyomwambia sasa utabaki wewe, mimi nitaondoka. Lakini mtu huyo pia nimemwona Ramadhani hii siku zote hajakunywa kahawa hata siku moja asubuhi. Uraibu ule kauua. Kumbe tunaweza. Ndugu zangu Waislamu, katika mwisho mwisho au katikati ya karne, mwisho wa karne ya 10 kitu kama hivi, nitakuwa nimepitia kidogo, lilikuja kundi linaitwa Al-Murji'a. Katika makundi ya mu'taqadat, mambo ya kalamu haya na tauhidi, kuna kundi na madhehebu hasa yapo yameanzishwa ya watu wanaitwa Murji'a. Murji'a ni akina nani? Ni wale watu ambao kwamba wanaamini imani peke yake inatosha na si lazima imani ivikwe na matendo. Imani, mtu akisema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada, inatosha. Mtu huyu tena si lazima kuswali, si lazima kufunga, si lazima chochote. Dhehebu lile limechukua nafasi kubwa sana sana, na sasa hivi ukitizama kila mtu ni murji, waliyadh billah. Yeye ni Muislamu imani tu, lakini hana harakati zozote za kuikazia ile imani yake, na ndivyo vitu vya msingi. Ndugu yangu Muislamu, al-iman wal amal tauamani, tusijidanganye. Hakuna mtu atakayeingia peponi kwa imani tu. Hadithi ziko nyingi, lakini kaa na masheka atakwambia maana yake nini. Utasikia man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala la ilaha illa Allah. Pia Firauni alisema, au akasema Firauni, au amjui habari ile.